Yes bwana, zilizokiki mitandaoni bwana ni kuhusu kupigwa marufuku kwa Watanzania kuingia nchini Marekani, na kwa sababu watu wana hofu sana na raia wengi wa Tanzania walikupo nchini humo, maana Marekani kuna Watanzania wengi wapo kule, alafu wamepiga marufuku uingiaji wa Tanzania nchini Marekani. Sababu kubwa mpaka sasa haijajulikana kwa Watanzania kupigwa marufuku kuingia nchini Marekani. Mimi naona labda kuna tatizo, lakini sijui tatizo ni nini ambalo linafanya Watanzania kuzuiliwa kuingia nchini Marekani. Lakini pia tunatambua kabisa Tanzania waraia wengi wapo nchini Marekani, kitu ambacho ndugu zao wana hofu kubwa kutokana na hiki ambacho kimesemekana na Marekani kutoa tamko kwamba Watanzania wapigwe marufuku kuingia nchini Marekani, yani hawaruhusiwi kuingia nchini Marekani. Sababu kubwa mpaka sasa hivi haijajulikana nini ni nini na nini na nini ilifanya mpaka Watanzania kukatazwa kuingia nchini Marekani. Hivyo basi kuna Watanzania ambao wako nje ya nchi, yanazungumzia Marekani, na hivi tulivyopigwa marufuku kuingia nchini Marekani, najiuliza kwamba raia waliokupo kule nchini Marekani watakuwa salama? Na pia kuna watu wanajiuliza sasa, ndugu zao waliokuwa nchini Marekani watakuwa kwenye usalama zaidi, kwa sababu bado wapo nchini Marekani hawajarudi. Ukiacha hilo bwana, tunamzungumzia Roma Mkatoliki pia yuko nje, na alafu Marekani wamezuia raia kuingia kule wa Watanzania. Yani sisi Watanzania turuhusiwi kuingia tena Marekani. Sababu haijajulikana mpaka sasa hivi, na mimi natamani kujua nini ni nini ilichofanya mpaka raia wa Kitanzania kukatazwa kuingia nchini Marekani. Da, wawe sio poa mwanangu. Kwa wanangu wote walikuwa nchini Marekani kule, sijapata call zao, yani sijapata mawasiliano nao kwamba kusema kwamba kwa nini wamezuia kuingia nchini Marekani. Ila tutafanya utafiti mwanangu, tujue nini sababu ambayo ifanywa mpaka wa Marekani kukataza Watanzania kuingia nchini Marekani. Maana tuliona South Africa walikataza Watanzania kuingia nchini mwao, sasa hivi nchini Marekani wamekataza Watanzania kuingia nchini Marekani. Tumekatazwa kuingia nchini Marekani. Sababu kubwa mpaka sasa haijajulikana. Mimi natamani nijue mwanangu. Hizi ndizo kiki mtandaoni mwanangu. Zimekiki na mimi nazisoma hapa jamvini mwanangu, kwa jamvi la umbea. Oa zilizo kiki mtandaoni. Naongea na Midazen Simba Nyikani. Oa wewe raia Tanzania, kama una ndugu yako Marekani mwanangu, ujue kabisa kule hapa ruhusiwi tena Watanzania kubaki kule. Mwambie mwanangu, chukua passport yako rudi TZ kwanza, sikilizia, maana huko wamekataza kwamba raia Tanzania asiingie Marekani. Okay mwanangu, namba yangu ya simu ya Midazen mwanangu ni 0685 100 158. Hapa ndo zilizo kiki mtandaoni, na hii ndo Dazeni TV na Dazeni FM. Subscribe, comment, like. Oe, tunakutana hapa kwenye zilizokiki mitandaoni mwanangu, na mimi ndo.